Msimu ujao 25 26, yaani nyuki wa Tabora. Nikisema nyuki ya kumbatiwi ni ya kumbatiwi kweli. Yaani mtu akija Ali Hassan Mwinyi haondoki na kitu zaidi ya kuondoka na madumu ya asali. Tukisema tunaenda, kuna timu tulimfunga kwao pale Young Africans. Wamechukua ubingwa Yanga msimu huu, tunawapongeza, lakini katika ubingwa ambao wamechukua wajue kabisa kwamba Tabora tulishawafunga kwenye ule ubingwa wao. Yaani sisi tulishawafunga. Na hii haifutiki. Yaani haifutiki. Kwa hiyo wanaposema wamechukua ubingwa, waambieni kabisa Young Africans, wao wanazungumza tuliwahi kuteswa na Tabora United. Yaani hilo wasiache kulizungumza kwa sababu wasipozungumza wanatukosea. Kwa sababu ndio timu pekee katika msimu wa 2025 au tangia ligi imeanza, ukiacha zile dabi zao wanazo nani zile wanazofungana, sio sema wanafungana, sijajua huwa inakuweje kwenye zile dabi zao. Hakuna timu ambayo imeweza kuwafunga goli 3-1 tena wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo waambieni wanapokunywa supu, wanapotembea, waandike, wajua kabisa kwamba tuliwahi kufungwa na Tabora. Yaani sisi haifutiki. Yaani haifutiki. Na kwanza hawana nguvu ya kushangilia ubingwa. Sawa? Yaani hawana, yaani kwanza hawatakiwi hata kushangilia. Na ndio maana wamepooza, kwa sababu kule kupooza ni kwa sababu ya kufanya nini? Wanakumbuka tumechukua ubingwa lakini tumefungwa na Tabora. Kwa hiyo wakati wanachukua ubingwa wanashangilia, leo wamekunywa supu ya nini na nini huko, hata wakinywa supu ya bata, wakinywa supu ya nyuki, lakini mwisho wa siku lazima wakae wawe na kumbukumbu. Na mimi nitakuwa nawakumbusha kila siku, sisahau kwamba kwenye ubingwa wenu nyinyi tuliwafunga. Na sisi kwenye nafasi yetu ya tano ambayo tumeweza msimu huu, Yanga katuchangia pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo msimu unaokuja Yanga atatuchangia pointi zote 6 na magoli ambayo yatakuwa na idadi yake. Yaani hakuna rangi ambayo wataacha kuiona.